Okay, naomba tuendelee sasa. Tulikuwa tumeishia, nimekuuliza Yanga leo wako dimbani wanacheza na Hilali, si umeelewa? Hebu tupe mtazamo wako. Je, leo mtatoka pale Sudani?
Kwanza nashukuru kwa kadi. Unajua watu wa Simba bado wanafikiri Yanga ya zamani ndio Yanga sasa hivi. Sudani kwanza mpira tuliucheza chini ya kiango makusudi. Sasa Sudani leo napindua meza. Nisipopindua meza, nisikilize basi. Napindua meza ndugu. Na ngoja. Simba hapa kwa Mkapa. Simba hapa kwa Mkapa anakula chuma nne. Kwanza Simba sio timu hata kandondo kapo anamweka. Washabiki wa Simba wote mjue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi chetu chote cha Simba. Wewe leo nakwambia Simba tuavua nguo. Mimi namwombea Simba mabaya. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote. Mungu Yesu Kristu, naomba leo Sakho avunjike mguu ndani humu. Manula awe kipofu. Leo anakufa hapa.
Naomba nikukumbushe kitu kimoja tu. Yanga ametoka draw kwenye dimba la Benjamin Mkapa 1-1. Unafikiri itakuwa ni rahisi kwake kuweza kupindua meza pale Hilali Sudani?
Mimi 98 ndio niingia kwenye makundi, nimesuruhu. Lakini mimi ninavyojua mechi ya leo Sudani lazima nifunge goli moja, wao hawatafunga. Naingia kwenye makundi na buruza, naingia kwenye robo, naenda kuchukua kikombe cha kimataifa na kileta Jangwani. Kilichomkuta Mazembe leo ndio kinamkuta Simba.
Kwa nini unasema Simba afungwe tatu leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Kwa nini?
Nasema hivi, kama kuna mwana Yanga yoyote anaifuatilia Simba, anaifuatilia, anaipenda, mwana Yanga apimwe akili. Simba kuna mwana Yanga anaoipenda, naomba Simba ashuke daraja kama mbao. Anakufa hapa Simba kwa Mkapa leo, lazima afe ndugu. Unakufa. Na mimi siipendi Simba hata kuisikia. Simba nakufa. Yaani namuomba Mwenyezi Mungu kama ulimfufua Lazaro, naomba la leo Yanga afufuke, Simba mzike. Anakufa hapa kwa Mkapa. Anakufa Simba. Mimi naenda kupindua meza, soma mantilie. Napindua meza.
Bwana, unamsikia shemeji yako?
Nimemsikia shemeji yangu.
Anachozungumza ni kweli kitatokea kwamba Simba anakufa tatu leo kwa Mkapa?
Ya kufanyaje? Hapa kwa Mkapa, hapa Lupaso. Labda huyu atakuwa mwenda wazimu.
Angalia gari atachukua hilo.
Yani gari sio nimempa bure. Nimemwambia afanye kazi bure siku 20. Simba tukifungwa.
Yanga akifungwa anakupa nini? Yanga akifungwa anakupa nini?
Hana uwezo.
Hana uwezo.
Sikia nikwambie, huyu ni bosi wangu, naendesha daladala kutoka Temeke kwenda Ilala. Tukubaliane. Leo Simba ukifungwa, tulivyosema daladala siku 20 sasa na milioni 3 nazokupa. Siko umenisoma?
Ndio bure fanya.
Na hapa kwa jina la Mungu, Simba akifungwa, naomba washabiki wa Simba mtaponiona munitane viwembe. Simba leo akifunga.
Akifunga. Tutakutafuta baada ya mchezo, tutakutafuta.
Simba sio timu, hata kandondo kapo wanamuweka, hata wale mama ntilie wakivaa jezi wanamuweka Simba.
Maneno yake naomba ayatunze, sababu unakumbuka hata msimu wa mwaka jana alishawahi kusema kama alisema mimi ningekuwa mwanamke, ningekuwa kama mwanamke Maila angenizalia watoto watatu huyu bwana.
Nataka ninukuu hiyo kilipo isababisha mpaka mke wangu aniache aondoke, ne tusiaongee.
Uliachwa na mke sio?
Mke wangu aliondoka, alisema sio mwanaume akaondoka. Hiyo tu tuiache. Mama Rabi ati huko Tunduru, rudi nyumbani. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Naongea neno la mwisho. Naongea neno la mwisho. Simba leo anacheza kimataifa. Hakuna mwana Yanga anayemwombea Simba mazuri.
Niambie kaka.
Simba, Mwenyezi Mungu, narudia tena kukuomba Mungu. Uliomba mbingu na ardhi, ukafufua Lazaro, Yesu Kristo. Naomba Simba leo afungwe, ashuke shirikisha, aende kwenye yani hawa yani fungwe itoke kabisa, hata akishuka shirikishi isiwepo Simba tulitaki. Yanga apande.
Umesikia?
Kwanza kaoge. Usafi ni muhimu. Wakati na Mungu anataka watu wasafi.
Wasafi wapi?
Mungu anataka mtu msafi ambaye anaoga vizuri, anatiwa na udhu, alafu ndo anaweza kupokea dua yake. Haiwezekani ukimwangalia jamani utopolo mtu mchafu aweze kupokelewa na Mungu dua yake. Simba ni ya kimataifa na Simba siku zote inajulikana ugenini na nyumbani. Tumeshamaliza kazi ugenini, hao wanakuja kusafisha njia. Na Simba siku zote ya kimataifa inajulikana kwenye dunia nzima kwa sasa hivi. Ndio maana kila nafasi tumetoa nafasi 4. Ili ujue kwamba Simba ni kubwa, Simba imepeleka timu 2 juu na timu 2 shirikisho. Mpaka sasa hivi Simba ndio inatazamiwa, mpaka Mama Samia Suluhu Hassan yuko aliko na waziri wa michezo Mchengerwa, wao peke yake wanaiombea Simba, yani mashehe, mapadri, wasio na dini, wenye dini wanaiombea Simba iwakilishe mbele. Kwa sababu gani? Hakuna mtu mwingine yoyote Tanzania hii wa kuweza kuiwakilisha Simba zaidi ya Simba yenyewe kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo huyu kijana ajiangalie, ajitathmini. Kwanza hana hela, pili ajala, tatu ana kiu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana matatizo.
Kuanzia nauli mpaka kiingilio na tiketi hii hapa anapewa. Kwa hiyo atulie. Sawa sawa. Alafu kama wao wanasema wanaenda kupindua, kama wanasema wanaenda kupindua kule meza, Waarabu siku zote wao watumiage meza. Waarabu watumiaga miswala na mikeka. Huyo meza gani anaenda kuitumbia kule? Alafu wajiandae. Wao wameshajikaa kikabwili kabwili. Wale wanavaa kanzu na misuli tu. Kwa hiyo wasije wakakaa nao karibu. Mwangalia yule afisa habari wa Laliu wa Al Hilal. Akiongea kidogo anashika hivi. Unajua nini maana yake? Anaambia ana washo anataka hawa Yanga waende kule akawatindue maisha yaendelee. Ila niwaambieni watu wangu wa Simba, ushindi leo upo na ushindi leo upo, ushindi mtakatifu. Tunaye jenerali. Jenerali hawezi kutuangusha. Na asubuhi nilikuwa kumpigia simu, nikamwambia kuna tatizo lolote, akasema hakuna tatizo lolote, ushindi leo upo. Aminini kama tumeweza kuwafunga goli 3 kwao, hapo wanaweza kufunga goli 3 na kuendelea. Kwa hiyo jiaminini na aminini kwamba sisi ndio wawakilishi wa hii nchi. Ninachowaomba wana Simba, tupunguze mihemko. Kama mna msimamo wenu wa mumtaki kocha Mgunda, mseme leo hamumtaki Mgunda. Kama hamumtaki kocha ambaye anaitwa Matola, mseme leo. Msiseme leo hamnamtaka Matola, kesho hamumtaki. Simba uchwala hatuwataki. Tunataka Simba kweli, Simba ambao wanadhamiria. Na Simba yeyote ambaye amefika siku ya leo aamini kwamba amekuja kwa ajili ya kuiwakilisha Simba na amekuja kwa ajili ya kuhakikisha anaiombea Yanga itolewe ili ije ijifunze tena kwa mara nyingine. Kwa juzi tumeshangilia Mwalimu Nyerere, juzi tumeshangilia tarehe 14 Oktoba kifo cha Mwalimu Nyerere. Tangu Mwalimu Nyerere anafariki mpaka leo, sawa sawa, mke wangu ameshika mimba ya kwanza, ya pili, amejifungua zote, mpaka hii mimba ya tatu anayo sasa hivi. Yanga bado hawajaingia kwenye makundi. Na niwaambie tu, hamuwezi kuingia kwa sababu ninyi mnajifanya fedhuli. Na nyinyi mna watu wajanja wajanja. Sisi tuna watu wa mpira. Leo unamuona Barbara Gonzalez, sawa, mtendaji mkuu wa Simba, sawa, ameitwa, ameingizwa kwenye kamati nini ya kafu. Kwa nini? Ni mtu ambaye anajielewa na anajiamini. Leo eti sisi tunamchukua mchezaji kwao, wao wanamchukua Senzo. Sisi tunamchukua mchezaji kwao, wao wanamchukua Manara. Wao unahisi wana akili hao? Wamepelekwa wapi leo? Manara hayupo, Senzo hayupo. Simba sasa hivi ndio inawakilisha kimataifa. Kiko wapi bro?
Subiri. Nataka ni nukuu. Yanga 98 ndio tuingia kwenye makundi. Sio kama nisoma. Nataka nikubali kwamba Yanga ya zamani tulikuwa hatuko vizuri. Ila Yanga ya mwaka huu ya nyuma tuiache. Si danganya toto, timu yoyote itajitokeza inakufa. Tumesuruhu hapa. Unajua ni kwa nini nimesuruhu? Nimefanya makusudi kama nilivyofanya kwenye ligi, nikasuruhu na Pamba kama mnakumbuka. Sasa leo ndugu yangu naomba nisikilize. Nisipopindua meza leo, Mayele namfukuza. Narudia tena. Narudia tena.
Oya, oya, nasema hivi. Nisikilize. Wewe nimeshakwambia hivi, Waarabu hawatumii meza. Waarabu wanavaa misuli, wanavaa kanzu. Meza ipi unaenda kupindua?
Nini?
Unaenda kupindua meza ipi?
Sio ukaenda kufunga goli, mimi naenda kufunga.
Unaenda kufunga kule.
Mayele anaweka, Aziz Ki anaweka.
Anaweka. Hapo Mayele na Aziz Ki hakuwepo.
Nani?
Hapa.
Masuala ya nyuma usinikumbushe. Mimi hii mechi nashinda, naingia kwenye makundi. Kilichomkuta Mazembe kinakukuta na wewe leo.
Sasa hao wanasema daima mbele nyuma Mwiko.
mwiko.
Lete mwiko, lete mwiko. Mwiko kwa. Hakuna.
Tunatetema, tunatetema.
Sasa niwaambie kitu kimoja, waandishi wa habari, nawaomba sana. Kwanza nawashukuru sana kwa sababu mnafanya jitihada kubwa sana ya kuitangaza Simba. Sawa? Lakini kingine ninachowashukuru waandishi wa habari ni waandishi wa habari ambao mnajitambua. Sasa nawaomba hakikisheni mnaenda mnawaambia Yanga hii Simba ni Simba ambayo ni ya kimataifa kweli. Na wanategemea eti tarehe sisi wao wakienda kufungwa kule basi hasira zao zimeweka tarehe 23. Tarehe 23 tumeshasema lete Mgunda, lete Mgunda. Mgunda ndio mwenyekiti sasa hivi aliokaa kwenye benchi la ufundi. Sawa sawa. Kwa hiyo ile swala lao la kubahatisha bahatisha kwamba Faisal akinywa maji ya maiti ndio anaifunga Simba, hiyo imeisha. Anywe maji ya maiti, anywe maji ya paka, sijui Faisal sijui nani, hakuna kuifunga Simba. Tarehe 23 tukutane tena wapi? Hapa hapa kwa Mkapa. Tutawaonesha kwamba Simba imetoka kwa mataifa, inaendelea kuiwakilisha, na Simba sasa hivi iko kileleni. Bro, kileleni kuna baridi sana. Sawa, hatuhitaji makoti wala blanketi. Tunahitaji Yanga tuendelee kukaa kileleni. Tarehe 23. Asanteni sana.
Asante sana bros. Haina noma.